Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Karibu sana kupitia Dream Online TV, we live we love. Mimi naitwa Kevin Novat, asante na karibu sana nikujuze taarifa zote mbalimbali. Kama umeshakwisha kusubscribe basi uko sehemu sahihi kupokea taarifa, lakini kama bado pia bado hujachelewa, karibu uweze kufanya hivyo. Subscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele ambayo hii itakuwa inakuruhusu wewe kupata taarifa bila kikwazo cha aina yoyote ile. Hesabu zimeanza kwenda kombo kwa mashabiki kutokana na kukata tamaa kwa timu ya Simba kufanya vizuri kimataifa, kutoona na kuboronga kwa mechi zao za awali. Nikukumbushe kwamba sasa Simba imecheza michezo mitatu hatua ya makundi ambako ilishinda michezo mmoja dhidi ya JSOU na kupoteza mbele ya AS Vita na Al Ahly, zote kwa kufunga mabao 5. Hilo ni gumu kwa sasa kulikubali kwenye akili za mashabiki pamoja na wachezaji. Kwa sasa kama ambavyo mlikuwa mmepanga awali, mtapigana kufa na kupona kubeba pointi uwanja wa nyumbani. Hapa inabidi mshikilie. Ukitazama timu nyingine zinajivunia nyumbani kutokana na kuzoea mazingira, pia uwepo wa mashabiki unaongeza nguvu kutafuta matokeo. Muda wenu sasa kutumia mashabiki wenu na uwanja wenu, yaliyopo yote mnapaswa msahau kabisa. Anzeni upya, inawezekana mtafanikiwa endapo mtakuwa kitu kimoja. Mabao 5 mliofungwa na AS Vita nchini Kongo kabla ya kurudia tena matokeo hayo hayo kwa Al Ahly ya Misri yawe ni somo kwenye lenye maana kuleta mabadiliko. Benchi la ufundi tazame kwa ukaribu mapungufu ambayo yamesababishwa kufungwa na kufanyika kazi haraka iwezekanavyo, jambo litakalosaidia kuleta hali mpya. Wachezaji mkiwa ndani ya uwanja, kila mmoja afanye kazi yake ipasavyo bila kuzembea, kwani hicho ndicho kinachowaponza mara zote. Tabia ya kukabia kwa macho kwa wachezaji wa Simba inatakiwa iachwe mara moja, bali vitendo vitumike uwanjani ili itakasaidia kupata matokeo. Kumbukeni mnawakilisha taifa kwenye mashindano ya kimataifa, kinachosaidia kurejesha matumaini ya ushindani kwenu, hali itakayorejesha furaha kwa mashabiki. Endapo wachezaji watafanya kazi vitendo na kucheza kwa juhudi, mechi ya marudiano kwenye uwanja nyumbani iwezekanavyo kurudisha mabao 5 yaliyofungwa upo. Kama wao wameweza nyumbani kwao, kwa nini sisi tushindwe? Basi sasa ni wakati wa kujipanga na upya na kutafuta njia ya kutokea, kwani hapa tulipo sio sehemu sahihi kwetu. Kitu pekee kinachotuweka sehemu salama ni kupata matokeo chana yatakayotupa nguvu ya kusonga mbele zaidi hapo tulipo. Nikigeukia upande wa ligi kuu bara, bado naona ushindani unazidi kuimarika taratibu. Hili ni jambo la msingi, hivyo timu zote zinapaswa zitambue kikubwa ambacho mashabiki wanahitaji ni matokeo. Kila timu inapoingia uwanjani ni lazima kupambana kwa hali na mali kupata matokeo bila kujali wanacheza na timu gani. Mzunguko wa pili, timu zote zinapaswa zitambue kuwa ni muda wa mavuno, kwani bingwa wa kweli safari yake inaanza mzunguko huu, hivyo mwenye kisu kikali ndiye atakayekula nyama. Tunahitaji kumpata mshindi bora ambaye atakuwa mwakilishi wetu kwenye mashindano ya kimataifa, na kinachotakiwa ni kushindana kweli bila kuzembea. Waamuzi, msitibue mambo, hasa katika michezo ambayo mnachezesha sheria 17 za mpira. Ni muhimu kuzingatia hali itakayosaidia kuwa na ligi yenye ushindani. Hii ni taarifa inayokuja wakati mfupi ambako kumekuwa na malalamiko kuhusiana na waamuzi, lakini ushindani kutokea katika ligi kuu Tanzania bara ambako mengine mengi angali yanaendelea, ikiwemo michezo mbalimbali ambayo inachezwa. Kwa hiyo waamuzi waendelee kulitazama hili kwa ajili tumpate mshindi ama bingwa ambaye ni wa kweli atakayetuwakilisha kunako medani za kimataifa. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Subscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo itakuruhusu wewe kupokea taarifa zote mbalimbali. Dream Online TV, we live, we love.